Nataka usikize hii, hii ndio maana halisi kwamba nakwambiaga kwamba New Life sio mtu mmoja, New Life ni watu wengi. New Life is a ministry ambayo ina watu wengi ambao ndio mimi na wewe. Tazama hii kwanza before uje uanze kunikaripia. Tazama hii kwanza before uje uanze kuniambia nimetumwa. Tazama hiyo kwanza.
Waganga, wachawi, Sikiza.
Yes. Wachawi.
Pastor Ezekiel, our father, was anointed, Imparted.
As anointed.
Safi kabisa, which is okay, which is fine. Make hapo ncheke kwanza kidogo kwa hiyo raha ambayo nayo mimi. Sasa nataka nikuulize, hao ni mimi sasa? Hao wenye wameongea hivyo ni mimi au ni mimi nimewatuma au ni pastor amewatuma, eh? Hii ndo maana halisi sasa nakwambia New Life is not about one person. Is not about one person. It's just about all person. Watu wote ambao wanaamini, they believe in that altar. Wote ambao wanaamini kwenye ile altar ya Pastor Ezekiel Odero, hao ndio New Life Ministry. Wote ambao wanatuma tithe zao, wote ambao wanatoa sacrifice zao, hao ndio New Life. Sasa mimi kuna shida gani kwa mimi nikiamua kuja na kuidedicate ile altar yangu ambayo imenisaidia, imenitoa all the way from Kenyatta Hospital, Kenyatta Hospitali. Nimekaa pale Kenyatta zaidi ya miezi za kutosha, hata nilikuwa nakaribia mwaka, nikapona, nikapona TB, nikapona kifua kikuu. Alafu sasa hivi kuna shida gani mimi nikija kuonyesha yale mazuri ambayo yanafanywa na ile altar? Kuna tatizo gani mimi nikienda kinyume na wale ambao wanataka kupotosha watu through that altar ya Pastor Ezekiel Odero? Hao mimi ndo nimewatuma? Hilo ndo swali langu la msingi. Mimi sijawatuma wote, hata siwajui ni wakina nani hao, lakini kwa sababu New Life tuko wengi, ni mimi na wewe na watu wote dunia nzima tunaamini ile altar. Hayo ndo matokeo yake. Sasa wana lazima wanaonyesha kwamba Pastor Ezekiel Odero ni pastor ambaye amepewa nguvu ya uponyaji, amepewa nguvu ya kupatiana na star, amepewa nguvu ya kusaidia watu, amepewa nguvu na amepewa ile roho ya kusaidia mataifa ambayo yamekumbwa na maafa kama Tanzania Hanang' kule alivyofanya. Amepewa nguvu ya kusaidia Wakenya wenzia ambao wanateseka na njaa kama alivyofanya huko Tana River kwa Dhadho Godhana. Sasa New Life, ningekwambia New Life, mimi kuzungumzia New Life ama kuzungumzia ile altar ama kuzungumzia Wakristo wote kwa ujumla na mabishopu wetu wote kwa ujumla na wale wanaoenda kinyume na wao kuwa blame na kuwazomea, sio kwamba eti nimetumwa na mtu, sijatumwa na mtu yoyote. Hii mtu wa Mungu nimekuletea kwa sababu one of the biggest pastor, kuna mtu mmoja ni pastor na muhifadhi tu kwa jina, alinifuata mpaka DM kabisa, ananiambia we ni kijana mdogo, achana na hiyo kitu unafanya ya kutetea Pastor Ezekiel Odero. Pastor Ezekiel Odero ni wash wash, ni conman, ni brainwashed, ana brainwash watu mpaka amesha ku brainwash wewe. Sasa nataka kumjibu kwamba sio mimi tu peke yangu, tupo wengi sana ambao tunafanya hii kazi, tupo wengi sana ambao tunasaidia altar zetu, tupo wengi sana. Kwa hivyo sio mimi tu peke yangu, hata hao ni kielelezo tu na ni mfano wa hao ambao wameamua kutoa ya moyoni na kuyazungumza live. Kwa hivyo hao sio mimi, na kazi itaendelea. Mimi nakwambia whether you like or not, not unless uniue ama mniue, lakini mimi nitaendelea kusema kile ambacho ninachokiona ni cha halali na kinachowahusu Wakristo na hata Waislamu inapobidi dunia nzima. Mi nitaendelea, sitotishwa na mtu wala hutoniambia chochote, labda uniue unitoe uhai. Thank you so much, mtu wa Mungu, live from Mavueni, Kilifi County. Bye for now. Shalom.